Mahakama ya Rufaa imepiga msumari wa mwisho kwenye jeneza la sheria ya fedha ya mwaka 2023 ikishikilia kwamba matokeo ya mahakama ya juu kutangaza kwamba ilikuwa kinyume cha sheria. Majaji wamesema kwamba mchakato uliopelekea kupitishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ulikuwa na ulikiuka katiba. Mtazamaji, kwa taarifa ya pamoja, majaji Kathurima M'Inoti, Agnes Murgor na John Mativo wamesema kwamba utungaji wa sheria ya fedha mwaka 2023 ulikiuka kifungu cha 220 ibara ya kwanza a na cha 221 cha katiba. Kuidhinishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 kulizua kesi 11 mahakamani ambapo zilisikizwa kwa pamoja na kikao cha majaji watatu wakiongozwa na Jaji David Majanja. Majaji hao walitangaza visehemu vya sheria hivyo kwamba ni kinyume cha sheria, ikiwemo mpango wa matozo ya nyumba. Serikali ilielekea katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi huo. Ndo hapo sasa mahakama hiyo ya rufaa ikatupilia mbali sheria hiyo ya fedha mwaka 2023. Wakenya sasa wanasubiri tafsiri ya uamuzi huo, iwapo waliotozwa fedha tayari wataregeshewa pesa zao au watasahau.